Wananchi, niseme kwamba sisi kama halmashauri tayari tuna stendi yetu ya kisasa iko Katumba Azimio, na stendi hii tumeweka utaratibu ambao tutautangaza hivi karibuni kwamba magari yote sasa yaende Katumba Azimio, na eneo hili litakuwa kwa ajili ya magari yanayozunguka hapa hapa, kwa maana ya ndani ya manispaa, bajaji na pikipiki. Kwa sababu stendi yetu ile tumetumia fedha nyingi, ni vizuri sasa tukaitumia kama maeneo mengine. Na hapa tutakuwa na uwekezaji mwingine ambao nao tutautangaza, na hatuoni sababu ya kuwekeza sana nguvu zetu hapa kwa ajili ya kuendeleza stendi. Badala yake tunataka tuweke uwekezaji mwingine ambao utatupa fedha zaidi kwa ajili ya kuendeleza manispaa yetu. Asante.
Kwa jina naitwa Philibert, katibu msaidizi wa stendi. Unasema hiki kituo kina hasara, maana mimi nishahesabu vyumba karibu vyumba 28. Unaponiambia una hasara wakati unachukua 60,000 kila siku, mimi nakuwa kama vile sikuelewi kidogo. Mimi nadhani wewe upo kwa niaba ya wananchi sisi, na lengo la serikali ni kutatua matatizo ya wananchi wake. Sasa mimi huwa najiuliza, ukituambia twende Katumba, mimi mamangu, mimi wewe niingia akilini, kwa sababu jiografia Katumba ilishakosewa, na sisi ni Wakristo wa Katoliki tu tunasema kweli. Watangulizi wako walicheza kamari kwenda Katumba, kwa sababu uwezo ukamchukua mtu wa Rukwa ukampeleka Katumba, uwezo ukamchukua mtu wa Kilando ukampeleka Katumba, uwezo ukamchukua mtu wa Matai Kasanga ukampeleka wapi? Katumba. Lakini suala la kusema kwamba wananchi hao wote watakwenda Katumba, yani ni sawa mama umeoga kichwa afu huku chini hujaoga, kwa sababu mtu atakwenda kule anakwenda Mpanda, atapita tena hapa hapa, anarudi wapi? Mpanda.
Kuja hapa mara ya mwisho nikuzungumza na ninyi, niliwaambia yafuatayo kwamba gari zitaanzia Katumba zitaishia Katumba. Hatumlazimishi abiria kwenda kupandia kule. Wewe cha msingi gari yako ianzie pale. Hapa ni basi stop. Sawa? Tukakubaliana, mkasema dakika 5 ni chache. Nikawaambia basi mtumie dakika 10. Sawa? Kwa hiyo kupeleka stendi kule Katumba akuhamishi hii stendi. Tunachosema anzieni kule na muishie kule. Hapa pita, shusha abiria wako kama wanashuka wote, wewe nenda zako wapi? Katumba. Kule utapakia watu, unakuja unapita hapa tena, unaelekea zako huko unakokwenda. Na mkurugenzi alichozungumza, mabasi ya mikoani, kama mmemwelewa, mabasi yanayokwenda nje ya mkoa huu, sawa, ndiyo anasema yaanzie kule. Hapa kutabaki basi zinazosafirisha ndani ya manispaa ya Sumbawanga, kutabaki bajaji na bodaboda. Tumeelewana jamani? Kwa sasa, lakini kwa baadaye wana mpango wa kuweka kitega uchumi kikubwa hapa. Tumeelewana? Mimi nikawatonya tu, ni kweli wanataka kujenga hoteli ya kisasa hapa, lakini sio leo, mpaka wajikusanye kusanye. For the time being, mabasi yote ya mikoani yaanzie kule yaishie kule. Tumeelewana ndugu zangu? Haya, mpigieni makofi mama.
Vos FM.